Mbona mnanicheka watu wa Morogoro? Eh? Leo Morogoro mko wapi? Eh? Leo Morogoro mko wapi? Morogoro mko wapi? Morogoro mpo? Morogoro mpo? Asante sana Morogoro. Nimeuliza Morogoro mko wapi leo kwa sababu mara ya mwisho nilipofanya mkutano Morogoro, mahali fulani huko katikati ya mji huko, hapakutosha, au nasema uongo? Leo hamjaja wote, au nasema uongo? Wengine wako wapi? Eh? Sasa naomba ndugu zangu wa Morogoro tusikilizane, tuzungumze mambo machache ya nchi yetu. Hatuwezi kuyazungumza yote kwa siku moja kwa sababu ni mengi sana. Tutazungumza tunayoweza kuzungumza ya leo. Mara ya mwisho nilipofanya mkutano kwenye uwanja huu ilikuwa mwezi Julai, tarehe nimesahau kidogo, lakini ilikuwa mwezi Julai mwaka 2011. Nilikuja na Dr. Slaa, katibu mkuu wetu wa chama miaka ile. Ile siku tuliofanya mkutano hapa, kijana anayeitwa Ali Zona alikuwa ameuawa kwa kupigwa risasi wakati polisi wakituzuia kuja kufanya mkutano hapa. Miaka 12 imepita tangu siku hiyo. Na katika hiyo miaka 12 mambo mabaya sana yamefanyika nchi hii. Mambo ya kutisha yamefanyika nchi hii. Nilipokuja siku ile hawakuwa wananiita ile jina wanaitaje? Kiba. Eh? Chiba. Nilipokuja hawakuwa wananiita Chiba. Leo wananiita Chiba kwa sababu ya mambo mabaya yaliyofanyika nchi hii. Kuna watu wengi waliouawa toka Ali Zona alipouawa siku tumefanya mkutano Morogoro hapo. Wengi hawana idadi. Wengine wamepotea, wamechukuliwa kwenye nyumba zao, kwenye familia zao, hatujui waliko mpaka leo. Nimeona mabango nchi nzima mijini. Ukienda Arusha hakufai, kila mita 20 mabango. Ameunganisha nchi, ameondoa uhasama. Hawa waliouawa waliuawa na nani? Waliomteka Ben Saanane mpaka leo hatujui aliko, ni kina nani? Tumeunganishwaje wakati hatuambiwi watu waliouawa waliuawa kwa sababu gani? Waliomuua yule mwanafunzi siku wakamata mwenyekiti na viongozi wetu Kinondoni, yule mwanafunzi Aquilina pigwa risasi mchana kweupe. Hao ndugu zake wamepatanishwa lini? Mjane wa Alphonse Mawazo aliyekatwa mapanga saa 9 mchana amepatanishwa lini?
Haya mabango ni ya nini? Kuna watu zaidi ya 400 waliuawa Rufiji, Kibiti, Mkuranga, Kilwa. Kuna mtu alikuwa na kiwanda cha madawa Dar es Salaam pale, amekamatwa kiwandani kwake mchana kweupe, hajaonekana mpaka leo. Huyo na watoto wamepatanishwa lini? Haya ni mabango ya upatanishi au mabango ya kutusanifu? Na walionifanya mimi leo naitwa Chiba ni kina nani? Na mimi nimepatanishwa nao lini? Nimeona nimepangwa kwenye mabango mjini Dar es Salaam. Nani aliyewaambia waniweke mimi kwenye bango kwamba nimepatanishwa? Mwenyekiti wetu alikuwa gaidi mwaka jana tu, leo amepatanishwa. Kuna upatanisho au kuna kusanifiana? Kuna kupatanishwa au tunapangwa ili tukubali kufunika makombe maharamia yapite? Mambo mabaya yamefanyika nchi hii. Tusidanganyane. Hamna dhambi mbaya, hamna dhambi mbaya katika nchi iliyopitishwa kama tulikopitishwa sisi, kudanganyana. Hakuna dhambi mbaya kama hiyo. Hawa mapolisi wetu hawa, nimeandikiwa kibahasha hapa, askari polisi ambao wamestaafu 2020 hawajalipwa stahiki zao za kustaafu pamoja na nauli za kurudi makwao mpaka leo. Ni njoo kesho, ukienda kesho naambiwa njoo kesho tena. Na sio mapolisi tu, na kila mfanyakazi wa nchi hii. Mimi naandikiwa message na watu wa Morogoro, mahali panaitwa Kiegea. Kiegea iko Morogoro au nakosea? Maelfu ya watu wananyang'anywa ardhi zao. Mkuu wa mkoa anaongoza jeshi la polisi kwenda kupokonya wakulima mashamba yao. Kuna upatanishi hapa au tunasanifiana? Maelfu ya watu kule Mbarali, Mbeya, nyang'anywa mashamba yao, vijiji karibu 20 na ngapi, pelekewa jeshi, nyumba zinachomwa moto. Ukihoji ndani, watu kwa maelfu wanaumizwa na serikali hii. Halafu badala ya kupewa majibu kwa nini mambo haya yanaendelea, tunapambiwa mabango ya upatanisho nchi nzima, tunachekwa. Jana kuna watu wamenifuata nyumbani, wanaambia Dar es Salaam kule Mabwepande kule, ule upande wa Wazo ule, kuna watu zaidi ya 250,000 wanakaa hayo maeneo, wamejenga, wamezaa watoto, wamekuza watoto, wanaendesha maisha yao, watu kwa maelfu. Leo wanaambiwa waondoke, Kuna watu wamekula, wamefanya mipango hayo maeneo yachukuliwe, wanaambiwa haya ni maeneo ya kitu kinaitwa DDC. Nyewe wenye umri kama wa kwangu mnafahamu DDC Mlimani Park, au nakosea? DDC ukiangalia kwenye mtandao, Dar es Salaam Development Corporation ilianzishwa mwaka 70 ikafungwa mwaka 74, ndivyo inavyosema kwenye mtandao. Leo watu wa hayo maeneo Mabwepande, Mbopo, sijui wapi, wanaambiwa ondokeni, haya maeneo ni ya DDC. Wakiuliza unapelekewa jeshi la polisi na mkuu wa mkoa Amos Makalla. Makalla si alikuwa hapa? Wanapelekewa jeshi la polisi kwenda kuumizwa na kunyang'anywa maeneo yao. Ukihoji hakuna, umewekewa mabango, nani kama mama? Nani kama mama? Umasaini Ngorongoro, Loliondo, watu kwa maelfu, kwa maelfu. Takwimu za serikali zinasema Ngorongoro peke yake watu 120,000 wanatakiwa waondoke, waondolewe kwa nguvu, wapelekwe panaitwaje, Msowera. Msowera. Sasa nyie watu wa Morogoro, kama mmesikia habari ya Msowera, serikali ilitoa pesa ya kuhamisha Wamasai, zimeliwa shilingi bilioni 35 za kuhamisha Wamasai kutoka nchi yao kuwapeleka Msowera, na waliokula wanajulikana. Mkihoji naambia nani kama mama anaunganisha ndugu na kuondoa uhasama. Uhasama wa Wamasai wa Ngorongoro na Wamasai wa Loliondo, uhasama wa wananchi wa Kiegea Morogoro, uhasama wa wananchi wa Mbopo na Mabwepande na Malolo Dar es Salaam umeondolewa lini? Wanatakiwa waondolewe kwenye maeneo yao, na Wambarali na wa maeneo mengine. Kwa kuna mambo yanafanyika ambayo tusipoyasema mawe yatasema, kama yalivyo kwenye maandiko ya Biblia. Tusipoyasema mawe yatasema. Inabidi tuyaseme. Tunadanganywa. Nchi hii mwaka huu, wananchi wa Morogoro, mwaka huu, in fact mwezi uliopita tu, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ametoa taarifa, nafikiri mnafahamu. Ukijumlisha wizi na uchafu na ubadhirifu na anaozungumzia mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kwenye ripoti yake ya mwaka huu, ukijumlisha hela yote ambayo imepigwa ni zaidi ya shilingi trilioni 2 za Tanzania. Sasa nyie watu wa Morogoro, sijui kama huwa mnatazama tazama kama mimi ninavyotazama tazama pale kwenye roundabout pale, ile roundabout ya Msamvu hapo kwenye mabasi hapo, kuna bango la TRA lina picha ya mama. Lipeni kodi ili tujenge nchi pamoja. Mimi nimeliona sasa hivi. Lipeni kodi ili tujenge nchi moja, au lipeni kodi ili walaji wale. Za mwaka huu peke yake nawaambie, kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, ni zaidi ya shilingi trilioni 2. Kodi zenu hazijajenga nchi pamoja.
Zimekwenda kwenye matumbo ya mafisadi walioko serikalini. Nakosea? Tusipoyasema haya, mawe yatasema. Mawe yatasema. Na mimi sitaki nikahojiwe siku ya siku, ulifanya nini wakati yote haya unayaona? Nitasema nilisema. Nilisema. Tuna serikali ambayo imejaa uchafu, imejaa ufisadi, imejaa wizi, imejaa uonevu, inaonea watu wasiokuwa na nguvu, wanaibia mpaka mapolisi. Hao wanaoambia watupige wakinani wakitaka, ikifika kwenye hela wanazipiga na za mapolisi. Hiyo ndio nchi yetu. Wanaposema kazi iendelee, manake kazi ipi iendelee? Ufisadi wa mwaka huu ni mkubwa kuliko wa mwaka jana. Wa mwaka jana ulikuwa mkubwa kuliko wa mwaka juzi. Kila mwaka ufisadi unaozungumzwa na mkaguzi wa hesabu za serikali ni mkubwa kuliko mwaka uliofuata, na unafanywa na watu wale wale ambao wanatuambia kazi iendelee. Nani kama mama? Mama anaupiga mwingi. Nakwambieni nyie Morogoro hamjapendelewa. Ukienda Arusha kila hatua 120, sio 100, kila hatua 20 ni bango la mama, ana pozi hii, ana pozi ile, ana picha mara ya Lissu, mara ya Mbowe, mara ya nani. Kampeni imeanza ya 2025, tusidanganyane, au sio? Kama kampeni imeanza ya 2025, mnafikiri kwa katiba ipi? Kwa katiba ipi? Kwa sheria ipi ya uchaguzi? Nani, mchungaji Msigwa? Wewe unafikiri hizi kampeni wanazoanza sasa hivi ni kwa ajili ya kwa katiba ipi? Hii. Manake hawataki kubadilisha katiba. Hawataki. Wanasema katiba, katiba ni maneno. Sisi tumepeleka mapendekezo, umesikia tuna mazungumzo, maridhiano, au sio? Maneno ni matamu kweli kweli. Neno maridhiano ni neno zuri sana. Hauna kosea mchungaji? Neno maridhiano, maridhiano manake ni mapendano. Mnaridhiana mnaopendana, hauna kosea? Mnaridhiana mliopatanishwa. Kwenye maridhiano tumepeleka mapendekezo. Sisi tunataka katiba mpya. Tunataka katiba mpya, twende kwenye uchaguzi mkuu ujao tukiwa na katiba mpya yenye tume mpya na huru ya uchaguzi, yenye sheria mpya za uchaguzi, yenye majimbo mapya ya uchaguzi. Mfumo wetu wa uchaguzi wote ni uchafu mtupu ambao lengo lake ni kuhakikisha CCM inabaki madarakani. Hawa kina Abudi wanabaki madarakani na jamaa zao. Tumepeleka mapendekezo ya maridhiano. Tumeanza mazungumzo haya tangu mwezi wa 5 mwaka jana. Leo ni mwezi wa 5 mwaka umepita. Tumepeleka mapendekezo. Kitu gani kifanyike? Kifanyike wakati gani? Kifanywe na nani? Kifanyikeje? Ili tupate katiba mpya. Tumepeleka mapendekezo ya maandishi, sio ya maneno, maandishi. Leo tuna mwaka tangu tumeanza mazungumzo Mapendekezo yetu hayajajibiwa hata hili, hata hili, hata moja. Ili tuwe na katiba mpya, tunahitaji ile sheria tuliyotunga miaka 11 iliyopita, ile sheria ya mabadiliko ya katiba inahitaji kufanyiwa marekebisho. Tumepeleka mapendekezo ya marekebisho kwa maandishi, hatujaenda kupiga soga. Tumepeleka mapendekezo ya maandishi, ibadilishweje, mchakato wa katiba mpya uweje ili usikwame kama ulivyokwamishwa na Kikwete mwaka 2014. Hatujapata jibu mpaka leo, ila tunasikia sikia katiba, mchakato. Hoja zetu hazijajibiwa hata moja. Halafu tunaambiwa tulieni, tulieni. Tuko kwenye maridhiano. Muda unapita. Nchi hii nzima, si Morogoro tu, Tanzania nzima haina mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa au wa kitongoji au mjumbe wa mtaa au mjumbe wa serikali ya kijiji aliyechaguliwa na wananchi hata mmoja. Kwa sababu mwaka 2019 waliengua wagombea wetu wote. Wagombea wa CCM wakapita bila kupingwa nchi nzima. Tunatawaliwa na watu ambao hata kuwapigia kura, ile tu kupiga kura waziibe, hata hiyo hatukufanya. Ili yasijirudie hayo, tunahitaji sheria mpya ya uchaguzi wa serikali za mitaa itakayohakikisha kwamba wagombea wa vyama hawaanguliwi kama walivyoanguliwa mwaka 2019. Tumepeleka mapendekezo ya maandishi, kitu gani kifanyike, kifanyike lini, kifanywe na nani, kifanyikeje? Hayajajibiwa mpaka leo. Kampeni wameanza, mwaka ujao ni uchaguzi wa mitaa na vijiji. Mnafikiri tutaenda kugombea kwa sheria ipi kama sio ile ya nguengua ya mwaka 2019? Na tukienda kwa sheria hiyo tutegemee nini? Tutegemee nini? Kwenye uchaguzi mkuu uliopita 2020, mimi nasema, sio kama huwa mnanifuatilia nikisema maneno haya, mpaka leo, mpaka hapa niliposimama, wananchi wa Morogoro na yeyote anayenisikiliza, hatuna matokeo ya rais, hatuna matokeo ya uchaguzi wa rais. Hapa tuliposimama, nikiuliza mtu yeyote miongoni mwenu, nikiuliza mwana CCM yeyote, nikiuliza mbunge yeyote wa CCM, nikimuuliza Samia Suluhu Hassan mwenyewe, ulipata kura ngapi Morogoro? Hawezi kunijibu kwa sababu hizo kura hazipo. Hazipo. Zingekuwepo, sheria ya uchaguzi inasema baada ya uchaguzi mkuu kukamilika, matokeo yanatakiwa yatangazwe kwenye gazeti la serikali, yawe gazetted, ili yeyote anayetaka kujua kitu gani kilifanyika kwenye uchaguzi mkuu 2020 anakipata kwenye gazeti la serikali. Ukiangalia ya Zanzibar yapo, Ukiangalia ya Magufuli 2015 yapo, ya Kikwete 2010 yapo, ya Kikwete 2010 na 2005 yapo, ya Magufuli na Samia Suluhu Hassan 2020 hayapo. Kwa sababu hiyo ni sahihi kusema, na tusiposema mawe yatasema, hatuna rais aliyechaguliwa. Ushahidi huo haupo. Ametangazwa tu, ametangazwa tu. Kura zenyewe ziko wapi? Zinatakiwa ziwe kwenye gazeti la serikali, hazipo mpaka hapa nilipo naposimama. Hatuna rais aliyechaguliwa. Tuna wabunge waliochaguliwa, tuna wabunge waliochaguliwa. Nimesema sheria inasema matokeo yatangazwe kwenye kila jimbo, kila kata ya wabunge yametangazwa. Ukijumlisha kura zilizotangazwa kwenye hilo gazeti la serikali, ukajumlisha na tume inavyosema kwenye taarifa yake waliomkabidhi Samia Suluhu Hassan, kuna kura feki milioni takriban 3, na kati ya hizo 92% zimepewa wabunge wa CCM. Katika kila jimbo alikogombea mwana CCM. Kwa wastani huo, katika kila jimbo la nchi hii wabunge wa CCM wamepewa kura za uongo 11,000 na ushee. Huo ni uchaguzi? Ni uchaguzi? Tuna madiwani. Mheshimiwa Devota anasema, umesema hapa mauchafu yaliyofanyika Morogoro. Na niwaambie watu wa Morogoro, katika uchaguzi ule, uchafuzi, Morogoro ndio iliyoongoza kwa wabunge waliopita bila kupingwa. Morogoro ndio imeongoza Tanzania nzima. Kwa mara ya kwanza tangu tumeanza chaguzi, tuna wabunge wengi ambao wamepitishwa bila kuchaguliwa na mwananchi kuliko uchaguzi mwingine wowote. Sasa nilikuwa nasema Morogoro, Mheshimiwa Devota Minja anasema madiwani wenu 10 walienguliwa. Kuna jimbo moja huko Mwanza linaitwa Misungwi, lina kata 27. Tuliweka mbunge, mgombea ubunge na madiwani kwenye kata 27, wote walienguliwa, wote walienguliwa. CCM ikapita bila kupingwa kwenye ubunge na kwenye udiwani, jimbo zima Misungwi. Na kwa nchi nzima madiwani 872 kwenye kata 3956, karibu 20% ya madiwani walipita bila kupingwa kwa sababu wapinzani walienguliwa. Tunapozungumza habari ya katiba mpya, ndugu zangu, tunataka haya yasije kujirudia tena. Tusiambiwe habari ya maridhiano wakati hakuna mpango wowote wa kubadilisha chochote. Maneno tu, mabango. Haya matatizo ambayo nimesema ya unyanyasaji, ya uonevu, ya kunyang'anya watu ardhi zao, maisha magumu, viwanda vimeporomoka kila mahali. Havijaporomoka kwa sababu ya amri ya Mungu, kwa sababu walioko madarakani waliamua kuuziana viwanda vyetu. Walioko madarakani ni pamoja na kina Mohamed Aboud na chama chao.
Wanapenda penda sana kumsema Magufuli kwa sababu amekufa. Ukweli ni kwamba wote wote ni washiriki wa hii dhambi dhidi ya Watanzania. Wote. Sasa tunapozungumza katiba mpya, haya yote yana uhusiano gani na katiba mpya? Yana uhusiano gani na katiba mpya, wananchi wa Morogoro? Kwa mujibu wa katiba ya sasa na sheria zetu zingine, rais wa nchi hii ni Mungu mtu. Ni Mungu mtu. Rais akiamua wananchi wa Ngorongoro wanyang'anywe fedha zao za walizotengewa na bunge, zinachukuliwa na zimechukuliwa fedha za wananchi wilaya nzima ya Ngorongoro mwaka jana, ili wananchi waondolewe kwenye maeneo yao kwa nguvu, pesa kwa ajili ya shule, kwa ajili ya barabara, kwa ajili ya hospitali, kwa ajili ya huduma za jamii zingine ziliondolewa Ngorongoro zikapelekwa Handeni kwa sababu rais ameamua. Rais akiamua watu wanyang'anywe ardhi, wananyang'anywa ardhi. Ndio maana Mbarali watu wananyang'anywa ardhi, ndio maana Kiegeya watu wananyang'anywa ardhi, ndio maana Mabwepande na Mbopo na Malolo Dar es Salaam watu wananyang'anywa ardhi, ndio maana wananchi wa Masaini, Ngorongoro, Loliondo wananyang'anywa ardhi. Rais akisema msiongezewe mishahara, hamuongezewe mishahara nyie mapolisi. Ndio maana wafanyakazi kila Mei Mosi wafanyakazi wanashika kibakuli hivi cha omba omba, Mheshimiwa Rais tunaomba, kwa sababu rais asiposema halifanyiki. Katiba ya nchi hii imesema jambo lolote la fedha, kodi, lolote unalofikiria la fedha za umma za kwenu haliwezi likajadiliwa na kuamuliwa na bunge mpaka kwanza lipate ridhaa ya rais. Likipata ridhaa ya rais, wabunge wakalipitisha, alafu rais akabadilisha mawazo, asipo saini halitekelezeki. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi Watanzania mamilioni, milioni 60, uhai wetu uko kwenye mikono ya mtu mmoja anaitwa rais. Huyu rais ni malaika? Shehe, hao marais wetu ni malaika na ni mchungaji? Tuna rais aliandika kitabu kabla hajafa. Kaandika kitabu, anasema wakati akiwa madarakani wanataka Kikwete awe rais, waliiba shilingi dola za Marekani milioni 100. Ameandika kwenye kitabu. Sasa tuna marais ambao ni binadamu kama wewe na mimi, wanachoyo kama wewe na mimi, wamepewa madaraka ya kuweza kutuangamiza wakitaka, au kututendea wema wakitaka. Na kwa ushahidi ambao upo mnauona kila siku, marais wetu dili zinaanzia Ikulu. Ndio maana hakuna wizi unaochunguzwa na ukaadhibiwa. Hii ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kabla haijapelekwa bungeni, anakabidhiwa rais kwanza, na rais ndio anaagiza ipelekwe bungeni. Anayejua wizi wa kwanza, anayejua wizi uliovumbuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni rais. Amechukua hatua yoyote? Amechukua hatua yoyote? Magufuli alichukua hatua yoyote? Kikwete alikuchukua hatua yoyote? Mkapa? Tunapozungumza katiba mpya, tunataka katiba mpya itakayohakikisha mtu mmoja hana mamlaka yote haya yanayoweza kutuumiza kama ambavyo yametuumiza. Tunataka serikali ambayo mkuu wa mkoa, Kama tunamtaka tunamchagua wenyewe, sio tunamletewa. Wa hapa sijui ni nani sasa hivi, mnamfahamu? Mlimpigia kura, mnaweza kumuondoa? Tunataka mkuu wa wilaya, kama tunataka tuwe na wakuu wa wilaya, tuwachague wenyewe. Wakianza kutunyea tuwaondoe. Sasa hivi wote ni watu wa rais, mawaziri ni watu wa rais, waziri mkuu ni mtu wa rais, wakuu wa mikoa watu wa rais, majaji watu wa rais, wakurugenzi watu wa rais. Kila mtu anayeweza kutuumiza ni mtu wa rais. Mapolisi ni watu wa rais. Ndio maana wakati ule wakiambiwa hakikisheni hawafanyi mikutano, ukiuliza sasa, neno la rais ni amri. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Neno la rais ni amri. Akisema, akikwambia huwa wanao, si amri? Si amri? Nyie mapolisi tutatekeleza amri hiyo, kwa sababu neno la rais ni amri. Tunataka katiba ambayo itamdhibiti huyu mtu mmoja asiangamize taifa. Tunataka tuwe salama kwenye ardhi zetu, kwenye ardhi za babu zetu, kwenye ardhi tulikozaliwa, tulikozaa watoto wetu, tulikojengea nyumba zetu, tunakopatia riziki zetu. Tunataka ardhi zetu ziwe mali yetu. Sasa hivi sheria inasema ardhi ni mali ya umma. Sikiliza, mali ya umma chini ya usimamizi wa, chini ya udhamini wa rais. Sasa nyie kwa sababu sio wanasheria, ukisikia chini ya udhamini unafikiria ni udhamini kama unaenda mahakamani. Udhamini, sheria ikizungumza udhamini, trust, huyo anayeitwa mdhamini ana mamlaka ya kufanya chochote anachotaka na hiyo mali ya udhamini. Ndio maana ya kisheria ya rais kuwa trustee wa ardhi za nchi hii. Akitaka kuwauzia wageni anaambiwa Wamasai ondokeni Ngorongoro, na wataondoka. Wasipoondoka wanapelekewa majeshi kwenda kuumiza. Hatutaki katiba ya aina hiyo. Na ili yote haya yafanyike, lazima wananchi wa Morogoro na wananchi wa Tanzania tukatae, tuanze kukataa huu uongo, tuanze kuhoji, tuhoji kama kweli kuna maridhiano. Mswada wa kurudisha mchakato wa katiba uko wapi? Kama kweli kuna maridhiano, na mimi sikatai maridhiano, lakini kama kweli yapo, utaratibu wa kukuwa na katiba mpya kufikia mwaka ujao kama tulivyopendekeza sisi uko wapi? Majibu yake yako wapi? Tusinyamaze. Tukinyamaza mawe yatasema. Na tuseme wote, tusiachiane, tusitegeane. Msiseme wewe Lissu sema, sisi tuko nyuma yako, mko nyuma yangu, mnataka kunifanya nini? Tuwe na kauli moja. Tusipopata katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu ujao, tuseme kwa pamoja, tumwambie huyu anayeimba upatanisho, tumwambie kusipokuwa na katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu ujao hapata kalika. Tusidanganyane.
Uongo ni kitu kibaya. Mashehe na wachungaji mnajua, natuambia kila siku usiseme uongo, ukweli utatuweka huru. Kwa hiyo ndugu zangu wa Morogoro, ujumbe wangu ni huu, ujumbe wangu ni huu: tudai katiba mpya na mfumo mpya wa uchaguzi na mfumo mpya wa haki zetu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Tusiende kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa katiba hii hii. Tukifanya hivyo yatatokea mwaka 2019, yatatokea 2020. Anayetuambia kwamba wamebadilika kwa sababu Magufuli ameondoka, muulizeni, kwani yote yale aliyafanya peke yake? Waliosaidiana naye ni kina nani na wako wapi? Kwa sababu kuna maneno ukisikiliza wanataka kusema yote yalikuwa ya bwana yule yule ambaye Profesa Kabudi alimuita mheshimiwa Mungu. Tusikubali haya maneno ya upatanisho sijui nini, wakati hakuna chochote wanachokiandaa kutupatia katiba mpya. Na haya maswala tuyajadili hadharani. Tusikubali kutishwa na tusitishane. Anayetutisha anatuambia nyamaza, tumuulize wewe una ajenda gani na huo usiri. Tumezungumza miezi 12, hakuna mswada wa sheria wa kubadilisha chochote. Kwa nini tuendelee kunyamaza? Kwa ndugu zangu, narudia kusema haya maswala haya ni muhimu kwetu sisi wote. Nchi hii ni yetu sote. Tusipoyasema tutaumia wote, angalau wote tusiokuwa na madaraka. Kwa tuseme wote na tuseme kwa sauti kubwa na tushirikiane. Hii kelele tuipige kwa kushirikiana. Na viongozi wa dini, na washukuru shekhe na mchungaji, mtusaidie vile vile, na nyie mseme, na nyie hii ni nchi yenu, msiwe mnaitwa kwenda kubariki tu, mpate na kauli ya kuhoji vile vile. Kwa ndugu zangu wa Morogoro, naomba niwashukuru. Kuna mengi ya kuwashukuru, sitayamaliza. Naombeni niwashukuru. Niwashukuru kwa kuja, niwashukuru kwa kuendelea kutuunga mkono, niwashukuru kwa maombi yenu, niwashukuru kwa misaada yenu, niwashukuru kwa wema wenu. Niwatakieni kila la heri. Tutakutana tena. Hii mikutano iendelee, kwa sababu haya mambo yanahitaji kuzungumzwa kila mahali. Kwa mikutano iendelee. Nawashukuruni, Mungu awabariki. Tutakutana tena. Asanteni sana.